Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana. Hii hapa ni recap imerejea tena baada ya kuwa kwenye break kwa kipindi cha miezi kadhaa. Na by the way, mwishoni mwa mwaka jana pale kuelekea mwaka huu, recap ilibadilika na ikawa ni 2022 so far, au sio? So recap imerejea tena na sasa hivi itakuwa ni tofauti kidogo, vibe itakuwa tofauti kwa sababu tutakuwa tukiongea vitu vingi katika segment moja ama katika wakati mmoja. So we are back again. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker and tuna good news leo kutoka NMB. Tutakuwa na David Ngusa hapa kutoka NMB ambaye atatupa vitu vizuri sana kuhusiana na kitu kinachoitwa Friday. Atakueleza ni kwa nini unastahili kuwa mteja wa NMB kuanzia leo, kwa sababu ni good times tu sisi tukiwa hapa, au sio guys?
Yeah.
Mambo vipi? Mara ya mwisho tumekaa hapa ilikuwa ni kwenye 22 so far ya Mondi.
2022 so far. Imekuwa ni kitambo kirefu kidogo, na uzuri hatujarudi kinyonge, tumerudi vizuri kabisa.
Yeah.
Kama ndio hivyo, tumeanza na good news za NMB kwa watu ambao watumiaji wa benki ya NMB. Kuna habari kubwa na njema sana kwa ajili yenu leo hii kupitia recap. So nilimiss kwanza show, najua hii tunazungumza ama tunakutana mara nyingi ama karibia kila siku, lakini kukaa hivi na kuzungumza mambo ya industry ni kitu ambacho nadhani kila mtu alimisi hapa.
Yeah. Yeah, sure.
Esco, style yako hii vipi ya nywele ni mpya hii?
Yeah, unajua mimi mara nyingi napenda kubadilika hasa kichwani.
Nini hii?
Kwa hiyo nikitaka kunyoa pale, yule jamaa wangu ambaye ananyoa ana tabia anasema hayo kidogo mwezi huu tukae huku.
Yeah.
Kwa hiyo waga namuamini.
Okay.
Tunaenda huko. Kwa hiyo kipindi hichi kwenye mwezi huu tuko hapa, lakini pengine mwezi ujao nitabadilika tena.
Uchebe kama umezidi sasa hivi, umemzidi hata Chris.
Yeah, malengo ya Uchebe ni kuongeza zaidi ya hapa.
Ah.
Kuna marehemu mmoja anaitwa Shehe, ameshafariki yule Shehe, ni wa Zanzibar yule. Shehe kama sio nondo nyundo. Anakuambia huwezi kuwa na kidevu kama embe, mtoto wa kiume. Lazima kidogo uwe na ndevu.
Vitu vyo vimejaa.
Kidevu kama embe hatutaki sisi.
Okay.
Lazima kidogo uwe na uchebe. Kwa hiyo ndio tunaimarisha.
Au sio? So we're back again here hapa ni recap na tuna mengi ya kuzungumza leo hii, lakini cha kwanza guys, mmeisoma list ya Kamala Harris. Makamu wa rais wa Marekani ambaye anakuja Tanzania.
Nimeona jana usiku mapema sana na nikaona tayari, unajua ile spark conversation huko mtandaoni, kila mtu akawa anaongea la kwake, lakini tumeshuhudia mara kadhaa Obama pia akitoa list yake ya wasanii ambao wanawasikiliza ama ngoma ambazo ameziingiza kwenye ile playlist yake, na sometimes kuna Waafrika wengi pia wanaingia, lakini kwa yes Nigeria, lakini kwa Tanzania hii ni mara ya kwanza, hata kama ni vice president, lakini tukutajwa na hawa viongozi wakubwa kutoka nchini Marekani.
Yeah. Yeah. Lakini mara nyingi anaishiaga Nigeria. Yeah.
Hii ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania, na imekuja hii kwa sababu Kamala yuko Afrika na anatembelea Tanzania kama ambavyo umesema.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo ameona afanye kama kusupport pengine sanaa, kwa sababu unaelewa hiki kilichokifanya impact yake ni kubwa sana, au sio? Sasa hivi kuna watu wata pay attention kuwasikiliza kwa sababu tu Kamala akasema, au vipi? Kwa hiyo naamini jana baada ya kuiona, though ilikuwa na maneno mengi sana, mbona Diamond, of course story kubwa ilikuwa ni Diamond, kwa nini Diamond amekosekana?
Yeah. Kwa nini hayumo? Yeah.
Yeah, mashabiki nao unajua na vitu vingine, so it is what it is.
Yeah, okay. So nyimbo 25 kama hujazisikia na tutakusomea hapa. Kuna moja, so amejumuisha nyimbo za wasanii kutoka Ghana, Tanzania pamoja na Zambia katika hizi nchi tatu ambazo Kamala Harris anazitembelea. Kuna All My Cousins, Act a Fool, namba 2 kuna Moses Samni, Me and 20 Years, kuna Tinia, Pretty Mind, Amare, yeah, okay, Reckless and Sweet, Haman Swede, Kumbaya, Molly, Ghana Bap, Ria Boss, Call Up, halafu kuna Harmonize, Single Again. So hapa Mtanzania kaingia kwanza. Kuna Chill One, Mr. Zambia, I Love You. Kuna Black Sherif from Ghana with Quack the Traveler. Kuna Jux, Mario, Papi Cooper na Tony Duado, Nice Kiss. Kuna Zuchu, Utaniua. Kuna Yo Maps, huyu ni mtu wa Zambia, Away. Kuna Alikiba, Mahaba. J Melody, Sawa. Mbosso akiwa na marehemu Costa Titch pamoja Alpha Cat, Shetani. Sarkodie kamshirikisha Black Sherif, Countryside. Platform kamshirikisha Mario, Fall. Darasa kamshirikisha Bien, Nobody. Chef One Hand 187 and Black, Nobody. Kuna Kuami Eugene na Rotimi, Cryptocurrency. Cool Guy Pro, Shelly. Then kuna Mario na Aba, Lonely. Mansa na Fant Love Song pamoja na Baba J Lumumba. Kwa hiyo unaona hapo At least wale top guys wa hapa Tanzania wametajwa ambao watu tunawaona kwenye hizi orodha: Kasoro, Rayvanny, Diamond na Nandy.
Yeah.
Naonaje hii? Naona nimeshare hii jana kwenye page ya Instagram and the comments here.
It's crazy. Anyway,
Kwanza nikuulize Chris, unahisi kwa nini Diamond hayumo humu?
yeah. Nitakutajia sababu moja, kwa sababu ukiangalia orodha ya nyimbo ambazo Kamala ameziweka hapo, nyingi ni za hivi karibuni, au sio? Sasa yeye inawezekana labda sio, unajua kuna baadhi ya miziki ambayo inaweza kumshika mtu, unafahamu vitu kama hivyo, vibes na nini.
Yeah.
Na tunafahamu kwamba Diamond hata kama mwaka jana akafanya kazi, alitoa of course 4 ilikuwa ni mwaka juzi, kuamkia mwaka jana, si ndio?
Yeah.
Mwaka huu ameanza na ngoma mbili tu, Zuena na Yatapita. Of course kuna ile ngoma nyingine ametoa ni mwaka huu, nafikiri kuna ngoma moja though hakuipushi sana.
Yeah, mwaka huu, yeah.
Ukirudi nyuma kuna Chitaki na nini.
Yes, I
Yeah.
Ile baby.
mean tunazungumzia latest sasa, au sio?
Yeah, okay.
Nafikiri tu baby ile.
Ah, yeah.
Yeah, kwa hiyo ukiniuliza sababu ya kwa nini kidogo inakuwa ni ngumu, au sio?
My baby.
Labda naweza nikafikiria kwamba pengine katika ngoma ambazo amepewa asikilize ama amesikiliza ni za hivi karibuni. Kwa hiyo akawa anaangalia labda sometimes vibes, na ukiangalia asilimia kubwa ngoma ambazo zimewekwa hapo, ama piano zimetawala sana kidogo. Angalia Single Again ya Harmonize, kuna wa mapiano hata kama sio 100% lakini kidogo upo hapo ndani.
Yeah.
Ngoma ya Jux, lakini pia ukija kwenye kama ngoma ya Platform na Mario, kuna aina fulani ya mziki unausikia ambao hata kama mtu hajui nini kinaimbwa atavutiwa labda kusikiza melody, za kucheza na vitu vingine na nini, au sio? So I don't know ni vibes gani ambazo zinamshika Kamala zilizopelekea kuja na hiyo orodha, lakini majibu ya kwa nini labda Diamond, Rayvanny na Nandy wamekosekana yanakuwa kidogo magumu kuyatoa, ila naweza kufikiria kwamba labda katika ngoma ambazo wamepewa asikilize latest, inawezekana hizo ndo zimemshika, kwa maana ya kwamba melodies, beats na nini zilivyotengenezwa labda zimemshawishi kuweza kuziingiza katika hiyo orodha.
Au cha msingi ni kwamba mashabiki wa Diamond hawapaswi kumlaumu Kamala Harris kwa sababu lazima kuna watu ambao wamesuggest hizi playlist, kwa sababu sio kwamba anawajua hata wasanii.
Yes.
Kauliza ama yeye ilikuwa ni idea yake ama idea ya watu wake, wa manage, nini tuseme, wasaidizi wake kwamba ili kutengeneza vibe na hype kule unakokwenda, tutengeneze kitu kama hiki, tutafute watu tutengeneze playlist yako ambayo ni kama vile uzalendo no, kuwapa shavu.
Cabinet yake. Yeah.
Amesema hii ni kuamplify sounds za sehemu ambazo ametembelea. Kwa hiyo yeye atakuwa tukapewa suggestion, afu yeye ndo anazisikiliza sasa na kuzihype kwamba huu ni mchango wake kama Kamala kwa wasanii wa maeneo kwa hizi nchi tatu.
Yeah. Do you think it's fair?
So yawezekana labda pengine
Yeah, of course asingeweza yeye kuanza kutafuta huo muda hana.
Yeah. Kweli.
So it's fair enough kwa sababu amewauliza watu ambao wanajua kinachoendelea. Na ukiangalia hizi nyimbo zilizotajwa ndio zinazofanya vizuri.
Of course.
Yes.
mimi nafikiri pia amepewa listi ya wasanii na ngoma zao kwamba labda Jay Melody sawa.
Yeah.
Kwa hiyo pale akapewa listi ya ngoma nyingi. Nafikiri pia ngoma za Mondi zilikuwepo na uhakika haziwezi kuachwa.
Alafu yeye achague
Hawezi kuwa hajapewa kusikiliza.
Umeona ngoma za Rayvanny zilikuwepo.
kwamba I love this one. Hii toa, iweka.
Kwa sababu kuna hii ngoma nyingi mbona za Van Boy Pele Pele Washa International Song, ngoma kubwa kabisa. Umeona? Kwa hivyo Rayvanny ana ngoma nyingi kali.
Pele pele wake.
Kwa hiyo na ngoma nyingi ambazo naamini zinavuka mipaka.
Eh.
So Global Way amekosekana.
Mpaka Global Way ikakosekana.
Kwa hiyo nafikiri rais alipewa list ya wasanii na ngoma zao, akasikiliza akaona bwana hapana, mimi nataka hizi hapa. Kwa hiyo kwa mfano kama kwenye 4 kuna ngoma kama Fine, bonge moja la ngoma ambalo naamini mtu yoyote nje anaweza akasikiliza, umeona, na akaelewa. Kwa hiyo labda nafikiri sikio tu la mwenyewe makamu wa rais kapenda hizi. Kwa hiyo hakuna haja ya kumlaumu kwa sababu muziki una mapenzi na unavyosikiliza wewe mwenyewe. Ameingia platform, hajaingia Diamond na kwa hiyo so
Eh.
Labda naweza nikadhani pengine watu walio suggest, kwa mfano kama Diamond, labda utakuta walipeleka Yatapita na Zuena.
wamepeleka Zuena.
Sitashangaa kuona hizo nyimbo hazijamkosha Kamala, kwa sababu hata Diamond mwenyewe anajua alifanya hii kwa kutaka kuwafurahisha wabongo na nini, watu ambao wanaelewa lugha ya Kiswahili, vitu hizo.
Wamepeleka Zuena.
Mtu ambaye kidogo haelewi lugha ya Kiswahili kupata tension ya kusikiliza Zuena, labda angalie video atapenda story na vitu vingine, au sio? Lakini ukija kwenye nini kidogo, kuna watu wanapenda vibes hizo. Asilimia kubwa watu wengi wa nchi za magharibi wapi wapi huko, Angalia mziki wao na kwa nini pengine wameipenda I mean, Afrobeat. Afrobeat ilivyo melodies, lakini pia ni ngoma ambazo hazija tempo yake kidogo tofauti na ukija kuweka Zuena na Yatapita, au sio? So nadhani ni miongoni mwa reasons ambazo maybe tunaweza tuka assume zimefanya labda Diamond asiwepo kwenye orodha. Sijajua Rayvanny kwa nini, Nandy pia kwa nini,
Itakuwa Rayvanny ameweka ile Mama Amina Bele.
Ipi hiyo?
Amina Bele. Unachokiona hapa, shida ipo kwa mtu ambaye nafikiri inawezekana kwa unavyoongea kuna mtu alikaa kana anachagua nyimbo, yani wimbo na msanii. Inawezekana kabisa.
kwa sababu angalia wimbo kama Darasa ni mpya umeingia kwenye orodha, so alipelekewa labda zile nyimbo ambazo wasanii wamezitoa hivi karibuni karibuni, au sio?
Kwa hiyo unadhani kwa sababu kiukweli ilikuwa ina ulazima mkubwa kabisa Diamond awemo kwenye list hii kwa sababu
Kapeo
Yeah.
ndio kama kaka yao kwenye muziki.
lazima awepo.
So nahisi kwamba aliyechagua labda kama hiyo ndo style walioitumia kwamba kupeleka nyimbo kadhaa afu kama akasema hapana iweka pembeni, labda alimchagulia wimbo ambao haufai, alitakiwa kuangalia jiwe moja la
Yes, absolutely.
Imewekwa Zuena pale.
Yani I'm pretty sure kwamba itakuwa imewekwa Zuena na Yatapita, which ni nyimbo ambazo tumezungumza hapa ni East Africa zaidi.
Kwa hapo nyumbani ni nyimbo kali, nyimbo kali.
Yes, kwa hapa nyumbani yes, nyimbo kali, lakini
Nyimbo kali.
Yeah.
I'm sure kwamba Diamond leo hii aende kusema labda anafanya show labda Portugal, hawezi kuperform Zuena, hawezi kuperform Yatapita, labda anafanya show Marekani, hawezi kuperform hizi nyimbo, au sio? Angalia hata kipindi kile ameenda kwenye, ameshiriki kwenye ile nini, ile reality show inaitwaje? Young Rich, Young Famous in Africa, si ndio?
Young Famous and African. And African. Yeah.
Kuna sehemu walikuwa na, I mean, alipata nafasi ya kuimba, ilikuwa ni kama part of something, akaimba African Beauty. Kwa nini? Kwa sababu ni wimbo ambao anaamini huko una vibe na watu wengi ambao hawazungumzi au hawaelewi Kiswahili watauelewa kirahisi zaidi.
Una vibe.
Sasa leo hii ukija kumletea mtu ambaye hajui Kiswahili na mtu kama Kamala, I don't know kama anasikiliza hivyo muziki ya huko East Africa.
Amna.
Amelazimika kusikiliza sasa hivi kwa sababu ndio hivyo anakuja, yes, there's no way, na ameahidi kusupport, yes, anafanya hivyo. Kwa hiyo kukamatwa na sound ya namna hii kidogo inakuwa ni ngumu. So naweza nikabaki kwenye sababu ya kwamba watu ambao walisuggest nyimbo za, I mean, za kusikilizwa na Kamala, maybe walipeleka nyimbo hizi latest za Diamond Platnumz.
Yeah.
Yeah.
Yeah, alafu ndo zikaonekana kwamba hazina vibe hiyo ambayo yeye anaitafuta.
Yeah.
Rayvanny imewekwa mwamba.
Mwamba.
Ndio hiyo mama Amina mwamba huyo hapa.
Sio mwamba. Okay, kiukweli watu wanaweza wakawa wanaichukulia hii list kiutani utani, ama ni kawaida, lakini hizi list ni kubwa sana na za muhimu sana kwa sababu imewekwa Spotify. Hii hivi hivi nilivyoisoma ndio ipo Spotify. Kwa hiyo watu wengi watadiscover wasanii wapya kupitia hapa.
Yeah, sure.
Lakini pia Obama amekuwa akitoa list yake ambayo tumeona kwamba hakunaga msanii wa East Africa hata mara moja. Labda kwa influence ya Kamala, Obama anaweza akaipitia pia hii naye kuna nyimbo zikamkosha.
Yeah, sure.
Yeah.
So next time unaweza ukashangaa goma moja hapa katika zile listi za Obama ambazo zinatoaga mwishoni, unashangaa Mtanzania yumo ndani.
Yeah.
Kwa hiyo hizi zinakuwa zina maana kubwa sana, na ndio maana kwa msanii mkubwa kama Diamond, Rayvanny, Nandy kutokuwemo kwenye orodha hii, sitawashangaa kama ni kitu ambacho kikiwaumiza,
Sure.
Umiza.
au sio? It's normal kabisa. Kwa mfano kama mimi tuseme kaja mtu tu labda mtu wa media akataja orodha ya labda media zinazofanya vizuri and we know we are popping, si ndio? Au sio?
Yeah, of course.
Afu hatumo kwenye orodha, lazima ituume kidogo.
Yeah. Naoma.
Of course, lazima hatutajisikia vizuri. Au sio bwana?
Yeah. So it's normal.
Yeah, lazima.
Yeah. Lakini tutoe shout pia kwa Harmonize na wengine wote ambao wameingia. You know, Single Again inafanya vizuri sana.
Sure.
Yeah, sana.
Ukiangalia katika list yake pale, nadhani ukiweka katika
Ni kama kaibusi tena.
Yeah, sure.
nyimbo za East Africa, Harmonize ndo anaongoza pale, kakaa kwenye nafasi ya juu zaidi.
Yeah.
Sijui, yeah.
Single Again inafanya vizuri sana. Shout out to him kwa kweli. Tulikuwa tunaongea hapa nikasema kwamba sidhani kama hata Harmonize alitegemea Single Again itakuwa na impact kubwa hivi.
Yeah.
Kwanza ameimba English ambayo ni rahisi sana, hata mtu ambaye labda hajui Kiingereza vizuri kuielewa.
Yeah.
Lakini pia kwa mtu ambaye anaelewa Kiingereza it's easy kuelewa message ya wimbo, jamaa anaimba nini, melody pia noma sana, beat pia it's crazy. Kwa hiyo nafikiri Single Again itamshangaza Harmonize, na imekuja katika wakati mzuri sana kwa sababu jana ametoa video, au vipi?
Yeah, yeah.
Leo hii anaamka na hii playlist ya Kamala, tayari boost wimbo umepewa. Kwa hiyo naamini Single Again itai surprise industry ya Bongo Flava.
Yeah.
Mark my words.
Absolutely.
Na mimi katika listi nimpongeze platform.
Yeah, yeah. Tampa hela sana.
Yeah, kwa sababu yeye ndo the underdog hapa.
Yeah, kutokea katika list kama hiyo kwa mtu kama Platform ni kitu kikubwa sana kwake.
Yani wajuzi. That's amazing yani.
Yaani akatisha sana.
Bwana mdogo inabidi asherehekee.
Kwa kweli.
Akaoga na maji ya bahari kabisa.
Lakini shout out kwa Marioo, katokea kwenye ngoma tatu humo ndani.
Tatu. Ngoma tatu ya
Imereflect kwenye kile alichokifanya mwaka jana, na Boomplay alitoa orodha ya albums ambazo zimesikilizwa zaidi kwa waburuza wote, which means album yake imefanya vizuri zaidi kuliko zote zilizotoka mwaka jana.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ni kuonekana kwenye nyimbo tatu ya Jux aliyoshirikishwa, Nice Kiss, kwenye ngoma nyingine na Platform,
Platform.
Platform.
afu na yake mwenyewe na Aba Lonely. So sijui niliona Louis amecomment kwenye hii nilipoweka hapa, aliandika nini? Let me see. Louis aliandika, sioni tena, atakuwa ameifuta lakini kama alidisi fulani hivi.
Oh, okay.
So ingependeza sana kama ile iliyoleta issue ile ya malebo na nini ingekuwemo ile Lonely original ambayo ndio ilikuwa kali sana, kwa sababu verse Louis ilikuwa
Yeah. Ile bonge moja la ngoma.
Oh, kwa hiyo comment ya Louis ni kama alikuwa anazungumzia track ya Marioo.
No, okay, aliweka kwenye ile ya kwanza. Nilianza kuwa nani, alisema wasituchanganye vichwa. Kwenye ile ya kwanza alisema kuna list ameitoa.
Okay.
Lakini kwenye ile list yenyewe hakuandika chochote. So hapa alicomment akiwa hajui ngoma gani zipo.
Naandika chochote.
Lakini mimi nasema tu kwamba kama ile Lonely ya mwanzo ingekuwepo, ingekuwa pia na faida kubwa sana kwa Louis.
Ingekuwepo, yeah. Ile kwa moto sana ile.
Au sio? So shout out sana kwa wote ambao wamekuwemo kwenye orodha hii hapa. Kama unataka kwenda kuisikiliza, well, ipo kwenye Spotify. Well, ni kueleza kwamba tuna good news kutoka NMB. So tunakwenda kuzungumza na David Ngusa kutoka NMB ambaye anakuja kutupa maneno mazuri sana, vitu vizuri sana kutoka NMB, lakini namna ambavyo kadi yako wewe mteja na wewe mtarajiwa mteja inavyoweza kufanya maajabu. Baada ya hapo tuna mengi, tuna issue ya Gigy Money vile vile, then tuna issue ya mke wa Dr. Mwaka ataongea sababu tunahitaji kudiscuss kilichotokea.
Yeah.
Esma Platnumz kuwa na Range Rover pamoja na vitu vingine vingi vinakuja, lakini kwanza Esco atatupisha hapa ili David Ngusa akae katika kiti chake tupate maneno mazuri kutoka NMB Bank. Well, tulikueleza kwamba tuna good news hapa kutoka NMB. So muda wenyewe umekwisha fika hapa. Hii hapa ni recap kutoka hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tuko na David Ngusa hapa kutoka NMB. Chris, ukisikia Friday unapata vibe gani?
Well, kwanza kabla sijakueleza nataka napata vibe gani, nilikuwa na hamu kubwa ya kusikia na kupata ufafanuzi kutoka kwa wahusika wenyewe.
Yeah.
So naamini final ile time ambayo tulikuwa naisubiri kwa hamu kubwa sana kujua Friday ni nini na vitu vingine ndio hii hapa.
Au vipi? Oh yeah. So David, pale NMB we nani kaka?
Yeah.
Asante.
Yeah.
Kama ulivyonitambulisha, naitwa David Josephat Ngusa. Mimi ni meneja mwandamizi kutoka idara ya kadi. Tuna idara nyingi pale. Tuna idara ya mauzo ya wateja hao wa rejareja na wa saizi ya kati. Kwa hiyo idara ya kadi inatoka kwenye hiyo almaarufu kama retail banking.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Na actually nimefurahi sana kuja hapa leo kama ulivyotangulia kusema. Pengine ungependa kujua zaidi kwamba hii program ya NMB Flyer ni ya aina gani na makusudi hasa malengo ya benki ilikuwa ni nini actually.
Ndio.
Kwa kifupi sana nitaielezea. Tulianza mwaka 2020 na baada ya kufanya tathmini kubwa kwamba tuna wateja wengi sana wenye kadi za NMB, watumishi wa umma, wanafunzi wa kada mbalimbali, wafanyabiashara. Lakini kadi zetu matumizi yake mengi yalikuwa kwenye upande wa ATM ama cash withdrawals, kwamba watu wengi walijua ukiwa na kadi ya NMB leo hii ulikuwa na uwezo wa kufanya tu matumizi yake kwenye upande wa kutoa pesa taslim kwenye ATM na kadhalika. Kwa hiyo tukaja kuwafahamisha kwamba kadi zetu tulizonazo zina uwezo mkubwa sana na watu wengi walikuwa hawafahamu, na tulilenga segments zote za watu wote, watu wa kati, wafanyabiashara wakubwa, wasafiri wa mara kwa mara. Tuna aina hizo za kadi mbalimbali. Kwa tukasema kwamba ni wasaa sasa kuwafahamisha kwamba mbali ya ATM, lakini unaweza ukaenda ama kutembelea kwenye maduka mbalimbali zenye zile devices wanaita POS kwa Kwa mfano supermarkets mbalimbali mnafahamu, ukifika pale badala ya kutoa cash basi unatoa ile kadi na unafanya kuchanja. Lakini vile vile una uwezo wa kufanya malipo kwenye njia ya mtandao, wanaita maarufu kama e-commerce. Unafanya purchase, maybe unanunua shati lako ama kiatu kutoka kwenye kampuni mbalimbali nje ya nchi labda pengine na ndani ya nchi pia. Vijana wengi wanafanya hizi online business. Kwa hiyo tukasema kwamba tuweze kuwafahamisha wateja mbali na matumizi ya kadi kwenye ATM, lakini pia tuwatoe kule kwenye matumizi ya fedha taslimu, tuwalete kwenye matumizi ya kadi zaidi ya hizo. Lakini pia tukaunganisha hizi kadi na malipo ya simu, tunaita lipa mkononi, kwamba kwa kutumia simu yako ya mkononi kuna hizi QR code ambapo unaweza ukalipa moja kwa moja. Hizi QR code tunagawa kwa wafanyabiashara wetu mbalimbali kwenye restaurants, kwenye maduka ya nguo, kwenye bars na pubs. Badala ya kulipa kwa cash, basi unaweza ukalipa moja kwa moja kwa simu yako ya mkononi. Ile simu inakuwa imeunganishwa moja kwa moja, kwa hiyo inakuwa ni kama tume digitalize kadi.
Mm.
Badala ya kuwa na physical card, basi ile card tumeembed kwenye simu na unaweza ukalipa moja kwa moja kwenye bill zako na kuweza kupata huduma.
Naona vile vile kwamba ukitumia hivyo kuna percent kama 10 hivi unapata nafuu, si ndio?
Kabisa kabisa. Ni kwamba programu hii tukaja nayo tukasema kwamba at least mara moja kwa kila mwisho wa mwezi. Kwa tukasema siku gani hasa pengine inaweza ikawa na vibe nzuri hasa kwa kundi kubwa labda la vijana, la wafanyakazi. Umefanya kazi wiki nzima na pengine mwisho wa siku unataka kupumzika, tukachagua kwamba siku ya Ijumaa basi tuwe tuna offer, na hii offer ni discount program ama punguzo ambapo wateja wetu tunawapa, na kigezo tu ni kwamba uwe na kadi ya NMB na uende kwenye mashine ya NMB. Kwa hiyo tuna vituo sasa hivi mbalimbali takriban kama 36 hivi nchi nzima.
Okay.
Vituo kwa maana ya kwamba sehemu za biashara.
Yeah.
Sehemu za biashara hizi zimegawanyika kwenye restaurant, tuna sehemu za vituo vya mafuta ambapo huko ndio hitaji ambalo halikwepeki sasa hivi. Kama mnavyofahamu, mtu anahitaji kwenda kazini hawezi kukwepa kuacha kuweka mafuta.
Yeah.
Kwa kule tunajua tuna wateja wengi na tumeona kwamba watu wanafurahia, na ndio faida kubwa hasa kwamba ukiwa na kadi NMB ukienda kule unapata punguzo asilimia kuanzia 10 mpaka 15.
Oh.
Na tutaendelea kufanya hivyo pakubwa. Tuna wateja zaidi ya 36 nchi nzima na tunataka kufika kila pahala, yani tuguse almost kila mkoa nchini, kwa sababu benki yetu ni kubwa na imesambaa kila mkoa na kila wilaya. Kwa hiyo kokote tunataka tuweze kuwafikia wateja wetu na waweze kuenjoy na kufaidika na punguzo hili.
Okay, ukizungumzia kusambaa, unajua NMB hata uende vijijini ndani wapi huko lazima utakutana nayo.
Mm.
Nadhani ndio benki pekee ambayo huwezi ukakosa huduma sehemu yoyote hapa Tanzania, au sio?
Yeah.
Kabisa kabisa.
Tukija kwenye mfumo, kuna mtu labda anasafiri sasa hivi, labda anaenda zake Mbeya, Mwanza, wapi, kama unavyosema anaweza kalipa hii kwenye masheli na nini, kwa maana ya kujaza mafuta.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwa asilimia ngapi mmezifikia hizi sheli ambazo pengine, I mean, ama maduka ama maeneo ambayo yako kidogo pembezoni mwa miji?
Ni kazi kubwa ambayo tumeifanya. Tulianza na Dar es Salaam, lakini pia tukaweka mikakati katika kila mkoa mkubwa hapa nchini. Kwa maana ya kwamba Dar es Salaam tuna Arusha, lakini tuna Mwanza, pia tuna Mbeya na Dodoma. Kama mnavyojua, Dodoma ni kubwa na inaendelea kukua kila siku na ndio mji mkubwa wa kiserikali na shughuli zote actually za kinchi zimehamia pale.
Yeah.
Kwa hiyo tumeweza kuweka mikakati. Kwa mfano kwa Dodoma tumeweza kugusa almost kila segment ambayo tunafikiri watu wetu wengi wanaweza wakaenda na kuweza kupata huduma na kuenjoy na hii program ya discount. Kuna vituo mbalimbali pale. Kwa mfano tu kuna mteja wetu anaitwa Rainbow, tunafanya pale. Tuna program nyingi ndani ya NMB. Tuna program ya vijana inaitwa Go na NMB.
Mm.
Tunasema kwamba tunataka kuhakikisha kijana anaifahamu NMB toka akiwa mdogo, anapokuwa aanze kutumia product za NMB. Hususan kadi yake ya bank. Tuna vyuo vikuu mbalimbali ambapo programu hii tunaendelea kuieneza, na kule pia tunatoa hizi discount kwenye vyuo vikuu mbalimbali kwa misimu tofauti tofauti. Kwa mfano wanapofungua chuo pale tunakuwa tuna programs, tunahakikisha kwamba anapokwenda kununua chakula na anapokwenda kufanya manunuzi yake, kwa mfano ana print kazi zake za shule kwenye stationery zinazozunguka eneo la chuo, kote kule tunakuwa tunatoa asilimia hizi kuanzia 10 mpaka 15. Na hata bajaji au bodaboda Wale wanaozunguka vyuo kabisa kabisa.
Mm. Na kwenye mko?
Kabisa kabisa. Actually huko ndiko tulikoanzia na product yetu hii ya QR code ama lipa mkononi.
Oh.
Tulianza na makundi haya ya vijana kama bodaboda, tukawapa mfumo wetu wa malipo. Kwa hiyo tunachoanza ni kwamba tunaweka ile network kwanza ili kumpa sababu mteja kwamba nenda katumie kadi yako ama nenda katumie malipo kwa simu, hiyo lipa mkononi. Basi tuhakikishe at least tuna hawa wateja wa kutosha kama ulivyoniuliza, kila sehemu na kila mahala, ili kwamba mwisho wa siku ukimtuma nenda Mwanza sehemu fulani ukaweze kufanya malipo na uenjoy discount na uweze kuona faida kweli ya kadi yako, basi aweze kupata sehemu ya kwenda kufanya malipo na kuenjoy 10% mpaka 15% ya malipo ambapo NMB imekuwa ikitoa punguzo.
Okay.
Yeah.
Unajua tunaelekea Friday, kwa hiyo niko kwenye ile vibe ya weekend.
Kabisa
Pale
Yeah.
kabisa.
Juliana pale unakumbuka ukipita jioni
Kabisa
Mm.
usiku gari zimepark pale.
kabisa.
So wao tunaona wale warembo wale wanaitwa Ashes wakiwa wamevaa t-shirt za NMB wako pale, lipa mkononi unapata hizi discounts.
Yeah.
So nataka mtu ambaye anatazama sasa hivi imagine yuko pale Juliana au sehemu zingine ambazo pia mpo. So ukifika pale una baada ya kula bata ukilipa ndo unapata hilo punguzo. Huwa inakuwaje pale?
Kwa kituo kama cha Juliana, ina maana kwamba ukifika pale kwanza tunakuwa tuna program hizo za mapokezi kweli kama wanavyosema, tuna vijana wetu wanakupa maelezo na tuliwaweka kimakusudi kwa sababu kuna watu wanafika pale hawajui kabisa kinachoendelea.
Yeah. Yeah.
Na tumeona kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, kwa maana ya kwamba watu baada ya kuelezwa kwamba okay, NMB leo hii wako hapa na wanatoa discount katika malipo yote ya vinywaji na chakula kwa muda wote utakapokuwepo hapa. Kigezo tu ni kwamba uwe na kadi yako ya NMB, na utakapofanya malipo kwa kutumia mashine ya NMB na kadi ya NMB, basi utaweza kupata hizo asilimia 15 katika vinywaji na chakula, hatujabagua. Kwa hiyo mtu kama ni mpya akishasikia hiyo habari, tumeona wengi sana wanafurahia sana na wanapata ile shauku sasa kwamba okay, mimi hapa sina kwa mfano kadi ya NMB, nafanyaje? Kwa hiyo mbali ya kuwa na wale ushers, tunakuwa na timu yetu ya wafanyakazi wa benki wanakuwepo pale, wanakufungulia account pale pale.
Pale pale kitu unapata. Oh, nice.
Yes. Mbali na kusema kwamba okay, labda tumechukua jina lako, kesho kutwa utakuja, utafika sijui branch gani, utaweza kufunguliwa account, labda pengine utapewa kadi yako. Hapana. NMB imejiimarisha kwenye mifumo yake, tunafanya pakubwa sana na watu wanafurahia. Kwa tunakufungulia account pale pale na actually tunakupa uwezo pia wa kuload fund, kwa sababu ukifungua account na maana account ni mpya, pengine haina pesa.
Yeah.
Kwa hiyo tuna mtu wetu pale, wakala anakurushia pesa. Kwa hiyo kiwango chochote utakachohitaji, kama ni 500,000, laki ngapi, pale pale unaanza kutumia kadi yako.
Okay.
Unaanza kutumia kadi yako na unakuwa sehemu ya punguzo ambapo NMB inakuwa inatoa siku hiyo. Ni kitu ambacho tumeona wateja wanakipenda na benki ya NMB itaendelea kufanya hivyo kwa sehemu kubwa zaidi na kujitanua.
Okay, swali langu hapo kuhusiana na discount. Kwa hiyo hii haijalishi mtu atafanya manunuzi mara ngapi. Kila utakaponunua kwa siku ya Ijumaa, utakapofanya malipo unapata discount.
Mwisho
Au kuna limit?
yasema Ijumaa ya mwisho wa mwezi, si ndio?
Yeah.
Yeah, ndio kuna discount hiyo.
Yes, ni kwamba criteria ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi na hatujadefine kiwango. Kwa hiyo ninafungua hii kwa wateja wote kwamba we njoo, kigezo ni kuwa na kadi yako ya NMB, ulipe malipo kwa kutumia mashine ya NMB kwa kiwango chochote kile cha pesa, na haijalishi kwa mara ngapi katika siku hiyo.
Okay. Mm-hmm.
Oh.
Kwa hiyo hata ukisema bwana mimi najiachia, yani kesho hapa leo niko na washikaji zangu wawili watatu, unaweza kufanya vyovyote vile utakavyoweza ili kuhakikisha tu.
Yeah. Wow.
Kimsingi Friday inakuwa ni kama sikukuu fulani hivi kwa wateja wa NMB.
It's a game changer. Yeah.
Well, so Chris, kama ulivyosikia, mimi naamini na watu wengi ambao wanatazama sasa hivi, nimetaja Juliana, lakini naamini kuna wengi wanapenda kujua sehemu gani zingine NMB wapo ambapo Ijumaa hii wakienda pale kwenye bata maeneo fulani fulani watapata hizo discount za NMB Friday.
Mm-hmm.
So David, unaweza kututajia chache ambazo labda unazikumbuka haraka haraka?
Ya kabisa kabisa. Labda tu kwa kuanza kwa uchache, tuna vituo vya mafuta kama Puma Upanga, Puma Ocean Road, lakini tuna kituo cha mafuta Oryx Mwenge, Na hii tu ni kwa Dar es Salaam, lakini kwenye sehemu za pubs na bar tuna sehemu ya Juliana kama tulivyokuwa tumeitaja hapo awali. Tupo na mikoani kama nilivyosema. Morogoro tuna Samaki Samaki, Dodoma tuna Rainbow, lakini pia tuna fuel stations za upande wa Kilimanjaro, Moshi. Arusha tuna Kipong, tunafanya na Kipong, lakini pia tuna Pillars. Mbeya tuna Mbeya Pazuri. Mwanza tuna eneo letu la Kask, lakini kwa kituo cha mafuta kuna Olympics, zipo nyingi. Kwa Morogoro kituo cha mafuta tuna Puma Kionda, lakini pia tuna Olympic Petroleum, huyu ni wa Mwanza, na Songea pia hatujawasahau, tuna sehemu kama La Chaz. Kwa hiyo naamini kwa hizi chache ambazo nimezitaja, nadhani watu wanaweza wakapata mwamko mkubwa wa kuweza kutembelea maeneo haya na kuweza kupata hizi discount na kuenjoy zaidi.
Kama mtu hajapata kadi bado hajachelewa, au sio?
Yeah, absolutely.
Still una time ya kupata kadi yako na ukaanza kuzifurahia hizi Ijumaa, kwa sababu
Na uzuri ni kwamba kama alivyosema ni kwamba kama haina haja kwamba ukiwa hauna kadi, kumbe unaweza kwenda kwenye sehemu ya bata pale pale ukaondoka na kadi yako na
yeah, na kadi yako.
Kabisa.
ukaanza kuenjoy siku hiyo hiyo.
Kabisa.
That's amazing.
Imagine kabisa.
Yeah. Asante sana na tunaendelea na recap, lakini hiyo ilikuwa ni habari njema ambayo tumekuambia tangu mwanzo na tulikuwa na David Ngusa kutoka NMB. Asante sana kwa kuwa nasi katika recap. So let's go back kwenye stories ambazo zimeendelea kutrend hapa nyumbani Tanzania. Well, hii hapa ni recap. Umetoka kusikiza maneno mazuri sana kutoka kwa David. Guys, let's go. Umesikia maneno hayo?
Nafikiri unajua mimi kama mwananchi vitu kama hivi vikija kuna of course, fursa kama hizi, nafasi kama hizi benki imeleta, inatakiwa tusikae nyuma.
Ah? Lakini sio Yanga.
Mambo kama yanapokuja inabidi twende mbele kutumia
Wazee wa kutumia.
Usiachwe, usiachwe.
nafasi. Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu yangu ulioko Makorora kule, vitu kama hivi si vya kuacha huko Tanga, lakini pia hata kwa hapa da, umeona.
Hiyo ni Tanga au?
Kwa hiyo nafikiri kila kona ipo, umeona, kila sehemu.
Alafu unajua NMB imefika kila chaka. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa jambo kama hili, mimi nafikiri ndugu zangu ni wakati sahihi kabisa wa kulishika ili vizuri, kwenda nalo sambamba.
Au vipi? Yeah. Usiachwe. Fanya hivyo tafadhali. NMB Bank Instagram follow uweze kujua zaidi vituo na discount hizi zinakwendaje za Friday au vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
So guys, wiki iliyopita Gigy Money ni wiki hii ama
Wiki iliyomalizika.
Ilikuwa ni weekend.
I mean, ilikuwa ni weekend.
weekend? Ni weekend.
Weekend, yes.
Oh yeah. Tunaweza tukasema bado tupo katika wiki hii au sio? So kilitokea kilichotokea, watu wengi wanafahamu kilichotokea. Gigy Money na mzazi mwenzake Mojay wakaingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Kwa ufupi sana Chris, kwa yule ambaye hajui what happened.
Okay, story ni kwamba ilianza kipindi kile cha Mange Kimambi alivyoweka story ya kwamba Mojay ikampiga mtoto wake yule mdogo, sio miaka 2. Story ilikuwa kubwa sana hiyo. Baadaye Mojay naye akaja, kuna vitu alivyoandika kwenye page yake like kama kukanusha hiyo kitu. Ikapita muda kidogo, ICU wakaenda kumfuata mke wa Mojay. Mke wa Mojay akaongea sana, kwa sababu hata kipindi hicho by the way Mange anatoa hizo taarifa, Gigy naye akaingilia hiyo swala, akawa anaelezea ubaya wa jamaa na nini, kwamba amekuwa ni soto hivyo, amekuwa akimfanyia mwenyewe pia kipindi cha nyuma, na ni baba fulani mkatili, akawa anaongea vitu kama hivyo.
Na hapo mtoto ni yule ambaye, acha yule ambaye kazaa na huyu mke wake yule mdogo, ana mwanae mwingine nafikiri mkubwa mkubwa hivi ambaye anaishi na huyu nanilio. Huyu jamaa ana watu watatu.
Ndio najua, I mean kuna mmoja aliozaa na wandoa, kuna mkubwa na Maira pia, au sio?
Ndio afu yule mkubwa mkubwa kidogo wa kiume ndio huyo. Huyu wa kiume sasa huyo.
Wa kiume ndio alikuwa anazungumziwa hapo.
Yeah.
Ah.
Yeah, kwa hiyo hiyo story ilivyokuwa kubwa, Gigy naye kuingilia hapo na nini, unajua tena ikafanya mke wa Mojay akasirike. Tulijua hapo baada ya kuja kuhojiwa na ICU. ICU walimfuata, ndio na interview yao, sijui ilikuwa ni wapi, kama msoma kwenye miti miti, sijui ni wapi kule, sijui nyumbani kwao, mtaani, labda walimhojia tu njiani
Yeah. Mtaani. Nafikiri mtaa wa Mojay yule.
maybe. Yeah. So mke wa Mojay akaongea sana, kukasirika, kwa nini labda Gigy anamwataki mume wangu nini, wanaongea vitu na ushahidi. Akawa anakanusha pia hata stories za Mange kwamba mumewe kampiga mtoto sio kweli, au sio? Akawa anasema ni bora kama kuna kitu mume wangu ana, I mean Gigy kama kuna kitu anamdai mume wangu basi aseme ni kitu gani, lakini sio kila siku kumchafua na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapo ile interview kwa imeenda siku kadhaa mbele, mbili nafikiri, Gigy akaja kuingia live kwenye page yake ya Instagram. Akaongea, akamchana sana mke wa Mojay.
Akasema kwamba hata harusi yenyewe shela sijui liazima, vitu kibao, aliongea maneno mabaya mabaya tu na nini. Lakini lingine baya zaidi ni kusema sasa wewe kama unaona mimi na bado ninamtamani huyo mumeo, nakwambia kwamba nataka nizae naye pia mtoto wa pili. Ikawa ni kama kitu kingine kibaya sasa.
Okay.
Kumkomesha.
Yeah, nataka nipate naye, siwezi nikabadilisha baba. Baada ya Myra nataka nipe mtoto mwingine. Hii ikawa mbaya zaidi, nikaona Mojay tena siku hiyo hiyo usiku aliandika kwenye Insta story yake kwamba sasa hivi sitakaa kimya, lazima nichukue hatua, au sio?
Okay.
Sasa hiyo hatua yenyewe ndo siku inayofuata wakatinga na polisi kwa Gigy Money akiwa Mojay, mkewe, na majirani of course ambao walikuwa wanashuhudia pale. Ndo kama yale tuliyoyaona sasa, ile vurumai na nini, Gigy kapelekewa polisi pale akakataa kwenda na nini kwa sababu za kwamba hawezi kuondoka akamwacha mtoto, wakarushiana maneno hapa na pale. Wote nadhani waliona hizo video, au sio?
Yeah.
So baadaye Gigy akaja kusema naenda polisi mwenyewe, sio kwa kupelekwa. Naona alienda huko polisi na alikaa, nikaja kuona usiku jioni jioni kama saa 1 kwenda saa 2 hivi video zinasambaa kwamba amekwenda kuwekewa dhamana na ametoka polisi.
Mke
So nadhani kwa kifupi, kwa yule ambaye maybe alipitwa na hili, hicho ndicho ambacho kilitokea.
Yeah. Bonge moja ya recap, eh?
Yeah.
Mke wa Mojay anamwambia Gigy bwana kwamba ukizaa na Mojay na kulipia kodi.
Oh, kwamba kitu ambacho hakiwezekani.
Kwamba ikitokea nikazaa na Mojay, anamlipia kodi.
Ana uhakika vizuri kabisa. Okay, so ilimalizika, Gigy Money alishare post ya picha yake na akawa ameandika hivi: nami niseme hivi sasa, Murad, habari zenu, naomba niandike kama Mama Myra. Nami niseme hivi sasa, Murad ni baba wa mwanangu na amekosea sawa, lakini nina haki ya kumsamehe, kwani mimi sio Mungu na sihitaji mtu yoyote anione mjinga. Sidhani kama naweza kujenga chuki milele. Nashukuru Mungu nimeongea naye na nimesema sitomwongelea vibaya, si kwa sababu kanipeleka polisi, no. Mpaka sasa naweza kusema hakuna mshindi katika maisha, kila mmoja anatafuta baba. Mtoto wangu ni kijana mdogo na nampenda sana, yani sana kama anavyompenda mwanangu tu, ila asamehewe. Naomba sisi wanawake tuna hukumu mbaya sana. Nimeona watu wana comment kwenye peji ya mwanangu majina ya kikatili. Jamani, Myra anajua kusoma na kuandika na ana kifaa chake cha teknolojia, anaona. Naomba tumsamehe wote, kwani ni kijana mdogo. Naamini hili ni funzo kubwa kwake na kwa wengine. Na ukiangalia hata ni mhukumu vipi, bado atabaki kuwa baba Myra. Mwambieni nimemsamehe na kumuona mtoto anaweza, ila aje nyumbani tu. Namuonea huruma sana pia. Naomba kwa faida mwanangu kesho na kesho kutwa, jamani, inatosha sasa. Murad sio baba wa mwanangu tu, bali ni baba wa watoto wengine pia. Tuwe na huruma na hawa watoto, wala sisemi kilichotokea kilikuwa sawa, no, ila mwanamke shupavu hawezi kumchukia mzazi mwenzie. Mo Myra anahitaji ukaribu wako, hata kama hauna pesa ya kumnunulia pipi, bado ni baba wa mwanangu. Na kibaya zaidi, mwanangu ananisumbua sana, nampenda sana baba yake. Na Mo umeoa, na pia nachukua nafasi kumsamehe mkeo, na yeye akihisi nimemkosea mahala anisamehe. Huu ni mwezi wa toba kwa dini zote. Kilichotokea nisingependa kitokee tena, sio kwangu tu, kwenye familia na zote zinazolea watoto mbalimbali. Tunaweza kulea watoto bila vita. So moja aka comment hapo kwenye hiyo post akisema, Mama Myra, nashukuru kwa kunisamehe katika kila kitu ambacho nilikosea kwa namna moja ama nyingine. Mimi pia nimekusamehe kila uliponikosea. Pia pili, nawaomba msamaha kina mama wote ambao walikwazwa na kitendo nilichokifanya. Hakika mimi ni mwanadamu na sio mkamilifu. Hili ni funzo kubwa kwetu na kwa wazazi wengine. Malezi ni ya baba na mama. Naahidi kuwa baba bora kwa watoto wangu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusamee, atusimamie na kutuongoza, na kuombea pia Mungu akuongoze mama watoto wangu, au sio? So akawa amemaliza hivyo, lakini pia alimpost kwenye peji yake kabisa akaandika tu
Yeah. Malkia wa nguvu.
Malkia wa nguvu.
malkia wa nguvu. So hiyo issue imefikia hapo, it's all good right now, au sio? Ni vizuri kama
Yeah.
Yeah.
amani imepatikana na kila mmoja anaendelea na maisha yake vizuri.
Ni kweli kwa sababu unajua baada ya kutoka ile tukio, Mojay kwenda na mkewe pale kwa Gigy na askari, mtandaoni watu wengi sana walizungumza kwamba sio kitu kizuri kwa wazazi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu ana mtoto. Kuna njia ambayo pengine wangetumia kukaa kuyazungumza na kuyamaliza, lakini kwa njia ambayo wametumia kupelekana polisi na vitu kama hivyo na rekodiana, kila mtu alikuwa anamwataki Mojay, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri baada ya kufika huko inaonekana walishauriwa na watu wenye busara kwamba bwana, wazazi hawafanyi vitu kama hivi. Kama kuna shida, kuna namna pengine ya kuyazungumza na kuyamaliza. So wamekaa wamejifikiria, wameona sio kitu kizuri. Ndio maana kila mmoja ametumia busara kufanya hichi ambacho amekifanya.
Yeah. That's good, that's good.
Yeah.
Tunaona kwamba amani imerejea tena. Guys, mke Kwa sababu bado hajapewa talaka. Queen, mke wa Dr. Mwaka, alipata shavu. Ulikuwepo wewe kwenye press au nani?
Na nafikiri
No, alienda Mtwara.
Haukwenda?
mimi sikuenda.
Ah, okay, sawa. So amepata deal ya kuwa brand ambassador, kampuni inaitwa BM Car Dealers. Kaongea vizuri sana pale kwa sababu waandishi bana hawawezi wakakuacha bure hivi hivi, lazima wakuulize vitu fulani, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi ambacho kilinishangaza ama bado kinanishangaza ni reaction ya watu wengi, hasa hasa wanaume ambao it's like hawapendi mama apate mashavu kwamba tulijua tu siku hizi mkiachwa ndio mnapata ubalozi, something like that. Yani kama wanaume wame mind fulani hivi. So mimi najiuliza kwamba kwa hiyo watu walitegemea umama ateseke ama alie kama alivyolia kwenye ile interview ya Clouds, ama what do you want? Yani why unataka mtu aishi maisha mabaya, hautaki afanikiwe? Kwa sababu at least sasa hivi amefuta machozi na anajitegemea, amepata ujira hapa, kahama ile nyumba iliyokuwa na mgogoro, she's happy na analea familia yake. But why watu hawapendi, yani hawajafurahi?
Waja.
Unajua watu wa mtandaoni bwana, kuna siku moja nikawa nasema kwamba sijui kama waga wanajua wanataka nini.
Yeah.
Nitakutolea mfano mzuri. Leo hii unaweza kusema unafanya kitu fulani ambacho ni kizuri tu, watakuja watu wanaponda, kwa nini usingefanya hivi? Wakasema okay, let me do this way ambayo wao wanataka. Watakuja tena wale wale wataponda. Ushanielewa? Kwa hiyo inakuaga tu muda, yani watu wanahisi kama inakuaga ni kama tulizo la nafsi kwa watu wengi kutukana watu kwenye mitandao, kwa sababu it doesn't make any sense kwa kile ambacho kilitokea kipindi kile. Unakumbuka yule mama alivyokuwa analia, Anasema na watoto na nini, na hata kwenye ile, yes, kwenye ile press anasema amekubali kuacha mali zote za Dr.
Yeah. Ada.
Mwaka na kuamua kuishi mwenyewe. Unategemea ataishi vipi kama asipopata hizo deals, asipopata hela, I mean michongo ya kumuingizia hela, ata survive vipi? Sasa mtu amepata sehemu anajipatia cha kwake, sio cha kupewa, inakuuma wewe, haingii akilini kiukweli.
Inakuuma wewe.
Kwa hiyo mara nyingine unaweza kukaa unafikiria na kujiuliza watu wa mtandaoni wanataka nini, hupati majibu, kwa sababu ukiteseka tena watakucheka.
Wanataka watu wateseke. Wakucheka.
Kuchapauka.
Yaani hakuna kitu kizuri.
Ona, utamrudia mwaka huu.
Pauka pole pole. Walikuwa wanataka hivyo.
Nadhani pia hata wengine especially watoto wengi I mean wanaume wamekuja nayo hasira kwamba okay, unaweza kumhudumia mwanamke na nini, afu mwisho wa siku akaamua tu kukuacha, kwa sababu Dr. Mwaka unajua alivyokuwa anamspoil.
Kwa wanajiona wao pale.
Yani wanajaribu kuvaa viatu vya Dr. Mwaka sasa na kukaa upande wake kwamba okay, jamaa alikuwa amempa nyumba nini, zile stunts ambazo jamaa alikuwa anafanya kwa wake zake, alafu mihela yote ile, leo hii mwanamke huyu anakuja kuchukuliwa na yeye mwenyewe amesema yuko single, so which means anaweza akaingia kwenye mahusiano lakini sio kuolewa kwa sababu bado hajapewa talaka.
Yeah.
Mahusiano ya kimya kimya maybe anaweza akawa nayo, tunaassume anaweza akawa nayo. Sasa yale maumivu ambayo Dr. Mwaka anayapata, kuna watu wamejipa hiyo nafasi kama ndio wao, na ndio hao nadhani pengine wanakuja kutoa hizo hasira za kutukana na vitu vingine.
Kwa sababu nilimuona mtu mmoja namheshimu sana.
Kwa hiyo
Na ni mtu ana hela zake, aliweka povu kama lote, aliweka posti kabisa yani.
now you can understand kwa nini nasema hivyo sasa, kwamba
Yeah. Anajiona yeye pale.
matunzo yote yale inakuwaje?
Mimi nafikiri pia kwa wanaume wengi ilikuwa natamani kumuona yule mwanamke akiwa kimya asionekane tena kwenye mitandao. Kwa vipi? Leo kapata ubalozi, ameenda pale amezungumza, kapata mtonyo. Kwa hiyo kwa watu ile ni shida. Itakiwa kwamba kwa sababu before kwa yani hajulikani labda let's say kuja kwenye kuita waandishi labda kupata michongo. Kwa hiyo baada ya kutokea issue na mumewe kupitia kidogo changamoto za hapa na pale akafahamika, unaona. Kwa hiyo baada ya kufahamika kupata huo ubalozi, sasa watu wa mtandaoni wengi sana naona kabisa walikuwa wanatamani kuona huyu mwanamke baada ya matukio haya hakae kimya. Yaani isitokee tena sio kapata ubalozi sehemu fulani kaenda kama kwa Rushaina vile vile.
Ama arudi kijijini.
Yaani kwamba asionekane tena, yani yule mwanamke asionekane tena, apotee. Ndio ambacho watu walikuwa wanakitamani, unaona. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo kuonekana labda let's say hivyo kapata michongo nini, inakuwa sasa umeona sasa. Kwa hiyo ametumia nafasi hiyo ya Mwaka kugombana naye au kuzinguana, umeona, kujinufaisha yeye, umeona, yani hiyo kwamba ni kama vile ni kama kapigwa teke na Dr.
Kujinufaisha mwenyewe.
Mwaka, umeona. Sasa kumbe mwanamke alikuwa
Siku hizi mkiachwa ndio tayari mnapata mashavu.
mashavu. Sasa yeye hajawafuata wa kampuni, wameona kwamba huyu sasa hivi anafaa kwenye kampuni yetu huyu.
Wameona fursa pale. Alafu ndo vile alivyo.
Mama ana muonekano, Umeona, akiwa balozi wa bidhaa fulani inauzika, kwa sababu pia lazima balozi uwe na muonekano.
Inauzika. Yeah.
Mimi nitakupa sababu nyingine ya kwa nini pengine wanaume wanakasirika sana. Unajua wanawake, watoto wa kike wanapenda sana, wanasikiza sana madokta Love, wanajua labda dokta fulani, mfano mzuri yule mume wa Diva yule. Yule aliondokaga na wanawake wengi sana, kwa maana kwamba kuwaaminisha wanawake wengi sana ujinga wa vitu ambavyo kwenye maisha ya kawaida havipo na haviwezekani.
Okay.
Sio kila mtu anafanya kwamba eti unamtukana mkeo, sio unampa hela, mambo kama hayo. Tunafahamu hela alikuwa anafanya jamaa.
Yeah.
Sasa ukiachilia hivyo, juzi juzi tu hapa Rotimi amekuwepo kushuhudia Vanessa akijifungua. Ulikuwa ukipita status unakutana, wow, I need a man like Rotimi. Watu wa kike wanataka vitu kama hivi.
Wanasema wanaume kama hawa siku hizi hawapo.
Hawapo. Sasa unaelewa?
Mimi niko sipendi hizo ndio hizo, wanaume kama hawa siku hizi hawapo.
Sasa hicho kitu hakuna mwanaume atapenda.
Anakuharibia wewe.
Yes, hakuna mwanaume atapenda kwa sababu why unataka niwe kama Rotimi? Kwa nini unanivisha viatu vya mtu ambavyo mimi havinitoshi? Why unataka nifanye hivyo? Sasa watoto wengi wa kike, unajua mwanamke sio kwa ubaya, lakini wanawake walivyoumbwa wana akili fulani hivi ambazo yani ni kama, yani kama yai tuseme, yani like ule ubebi fulani bado haujaishaisha, yani bado hata kama anafanya vitu vikubwa, lakini kuna muda ana act kama mtoto.
Ni rahisi kuwashika akili zao.
Yani anashawishika sana na vitu vya kuona.
Okay.
Ushanielewa vizuri. Sasa ukiachia issue ya Rotimi, kwa nini imekuja issue ya Dr. Mwaka? Dr. Mwaka kwa wanaume wengi sana wenye hela watakasirika ama hawatampenda kabisa huyu Queen. Kwa sababu gani? Ni kama Queen kawasanua wengine sasa ambao wapo na wako na wanaume ambao wana mihela na nini, lakini pengine hao wanaume wanawatreat vibaya, unajua vitu kama hivyo.
Alafu anavumilia tu.
Yes, afu anavumilia tu. Sasa hao wenye hela wanahisi kama huyu anawafundisha wenzie vibaya, waache uvumilivu huyu. Kwa hiyo ina maana hata siku mimi inawezekana nafanya vyote kwa mke wangu, mke wangu akaja akaamua tu kusema okay, nataka talaka.
Akapata ujasiri based kwa kile alichokiona kwa Queen.
Yes. Kile alichokiona na ameona kwamba oh, kumbe inawezekana, naweza nikaenda au mimi ni mwanamke wa fulani nikalialia nini fresh, mambo yangu yakaenda.
Kumbe inawezekana.
Kwa hiyo hicho ni kitu kibaya sana ambacho wanaume wengi wa type hii ya Dr. Mwaka hawatapenda hata siku moja, na hawatampenda Queen. Walitaka kuona okay, baada ya Queen kutoka kwa Dr. Mwaka apitie msoto.
Atapata suffering fulani hivi.
Apotee kabisa, yani apotee.
Yes. Sasa yeye kana mwanamke wake, umeona yule mwenzio? Kuna wewe usiposikia kinaweza kukukuta kile.
Jifunze pale.
Sasa sasa hivi hawezi tena kusema hivyo kwa sababu mbona mwanamke ana survive.
Yeah. Ame move on, she's happy.
Hey, maisha yanaendelea na deals hivyo zinatokea.
Mashavu kapata.
Kwa hiyo utapata picha kwa nini pengine asilimia kubwa ya wanaume wamekasirishwa. Wanawake ni shangwe.
Yeah.
Unakuta wengi wanamsupport. Wow, sijui nini, mashallah, sijui vitu gani. Kwa nini? Kwa sababu wanawake hawapendi hiyo kukaa katika room ya utumwa sana. Yaani wanataka hiyo freedom, hata kama kweli unanihudumia na hela, lakini nipe uhuru nifanye mambo yangu. Usinipelekeshe, usinimiliki hivyo kama mtumwa. Kwa hiyo hiyo freedom nadhani sasa wanaanza kuiona kumbe inawezekana kupitia mtu kama Queen.
Mnafikiria hata pia kwa Mwaka mwenyewe hajafurahishwa.
Yeah, ni obvious kwake, ni obvious.
Hajafurahishwa.
Ex wako mara nyingi unataka ateseke.
Ateseke, apitie changamoto, yani paka ajute.
Inakera sana pale ex wako unapoona anakula maisha mazuri.
Yeah, aya, inauma.
Inakera.
Inaumiza.
Inauma sana.
Kwa hiyo ni kawaida kwake, ni kawaida. Ila tu kilichokuwa kinanishangaza, and Chris ameelezea vizuri sana, wanaume wengine kumind, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo walitaka ateseke na vitu kama hivyo.
Kabisa. Anawapa viburi wengine.
Ba Mungu sio Athmani. Queen Masanja kapata mashavu na amependeza, amepata mashavu na maisha yanaendelea.
Yeah.
Guys, Esma kanunua Range Rover na kuitambulisha katika ulimwengu, kutambulisha kwa waja. Akaandika hivi: kutoka kwenye kuuza machupa matano mafuta ya nywele mpaka sasa, alhamdulillah. Wanawake wenzangu, hamna cha kuhongwa wala nini. Kwanza vitu vya kuhongwa vina masimango, kila ukiwa na kitu chake utambi. Utamtambia nani na umehongwa? Usikate tamaa mwanamke mwenzangu, tuzidi kupambana. Waja wengi hawaamini.
Watu hawawezi kuamini kwa sababu Esma alipo.
Si ana biashara yake, lakini inapiga hela yule. Kwa nini hawaamini?
Najua range bwana iko hivi. Kwanza, asilimia kubwa ya watu wanaamini kwamba Esma ile biashara ile kafunguliwa na kaka yake. Yaani kwamba hakuna ubaya, kwamba kuna mkono wa Diamond pale, kwamba huyu Esma mafanikio yake yote nyuma yupo Diamond.
Kuna ubaya wa kaka yake.
Kwa hiyo hata hiyo issue ya range ni ngumu pia kuamini. Kwanza, kwa Esma kuna vitu viwili.
Hiyo amesema kabisa hapo kuhongwa, kwa sababu unajua asilimia kubwa ya wanawake wengi hawa wakiwa kama malaika amejiparenji sijui.
Kaitaja mara tatu kuhongwa hapa na hii sentence.
Ehe. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanawake wa mjini wakiwa na magari ya kifahari, watu wanaamini wameongwa. Yaani mwanamke huwezi kutoa hela yako mfukoni kwa biashara yako ukanunua nini Range.
Range.
Wanaamini hivyo watu. Kwa hiyo kwanza asilimia kubwa ya watu lazima wataamini Esma hili gari kapewa na mwanaume. Lakini pili, kwa sababu iko chini ya nani, ya Diamond kaka yake, pengine pia afanyaje, amemwezesha. Kwa hiyo wanaamini kwa asilimia kubwa kuna mawili, kama hajaongwa basi ni gari la ni nguvu ya kaka yake. Kwa hiyo inawezekana biashara hivi kwa businessman, wewe mfanya biashara, wewe umesoma biashara, ukiangalia biashara ya Esma, bidhaa nini, gharama ya kununua range, inawezekana kununua range kupitia biashara ambayo anafanya
Kama anaweza kaingiza milioni 200, mia ngapi?
Hapana.
Hawezi.
kwa uzoefu wako?
Siamini hiyo kitu. Uzuri nimefika dukani, kwa hiyo siamini hicho kitu.
Yeah.
Labda na ukiangalia duka sijui maana yake namuonaga Dangote mara nyingi yuko pale. Labda pengine naye anaisa pale. I don't know. Sijui labda kama ana biashara nyingine ambazo hazifahamiki au sio. Lakini ukianza ku imagine Esma amepanga au vipi? Wanawake wengi sana akitafuta hela yake hawezi kukimbia kununua liabilities. Asilimia kubwa ya wanawake.
Kitu ambacho kinatoa hela zaidi.
Yes, atanunua asset. Kwa hiyo range unavyozungumzia kwa ile pale maybe thamani yake ni milioni 80 plus. Au sio? Mtu kama Esma kweli kama kaitolea hela jasho hela yake milioni 80 na zaidi, aichukue hiyo hela aende kuweka kwenye gari ambalo litaendelea sana kumtaka alipie mafuta, alipie service na vitu vingine, wakati alikuwa na Vanguard, gari nzuri sana ambayo angeweza kuendelea kuwa nayo tu. Sio gari mbaya, gari yenye thamani pia, ambayo alipewa na Diamond nafikiri. Alipewa na Diamond, sio alipata, alinunua mwenyewe, I don't know. Sikumbuki vizuri. Kwa hiyo kidogo inaleta maswali sana, ndio maana unakuta kama unavyosema watu wengi hawaamini kutokana tu ni mwanamke. Kwa mwanaume sio kitu cha ajabu sana, kwa sababu wanaume wengi wako hivyo, yani wana live the moment, kwa sababu niko sasa hivi nimepata hii fresh, ninunue ni enjoy maisha. Ila wanawake wengi wana hizo akili za kwamba no, siwezi tu nikasema hivi kuna leo na kesho kuna watoto na nini. Nimepata hii hela kweli, nimeitafuta mwenyewe, nimeunganisha milioni 1, milioni 2 mpaka milioni 80. Niende kuweka kwenye gari. Labda tu assume ana biashara ambayo inamuingizia zaidi ya hizo fedha. Kwa hata kama akitoa milioni 80 sio kitu kwake. Naweza nikamuelewa. Sasa ni biashara gani? Hiyo ni kitu ambayo tena inakuwa ni ngumu kuijibu. Mimi mara ya kwanza nilivyoona nikahisi labda maybe ni tangazo tu. Nilivyoona kuna ile video imeshutiwa imewekwa na nini.
Yeah, akawatagi wale jamaa pale.
Yes, nikahisi labda ni tangazo, au sio? Lakini tena kadri siku zinavyozidi kwenda inaonyesha kwamba gari ni la kwake. Ndio na pia Uncle Shamte kuna siku kaweka video yako barabarani na nini, anamshoot Esma, oh, mwanangu yuko na range lake na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo I don't know, ndio maana wengi sasa wanakuja kwenye side ya pili kwamba inawezekana kuna mkono wa mwanaume. Yeah.
Je, kama mkono wa mwanaume huyu akiwa ni kaka yake ambaye akasema okay, nikuongezee milioni 40 nunua dada yangu, na hana haki ya kujigamba kwamba hajahongwa, si ndio?
Yes, inawezekana. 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 Yes. Yeah.
Lakini hela nyingi sana hizo. Hiyo gari hela nyingi kweli yani. Diamond akatoa gari nyingi sana kwa ndugu zake, lakini
Kwa sababu hata Juma Lokole naye anasema Diamond alimuongezea kwenye ile range. Kwa Diamond kama kweli alimuongezea Juma Lokole atashinda kumuongezea Esma.
Sasa iweje dada yake kabisa?
Yeah, inawezekana pia.
yawezekana akamuongezea.
Yeah. Maybe tunaassume hivyo, lakini kama ni kweli ni kazi yake pia, shout out to kweli, kwa sababu ana mwaka ngapi sasa hivi anauza nguo? Sidhani kama miaka 6 imefika au 5.
Ana muda mrefu. Kuna inspiration yoyote kina dada wanatakiwa ipate hapa ama mpaka ijulikane kwamba hiyo hela kaipataje?
Wanatakiwa waipate.
No, it's hard kusema watu muwe inspired. Hii vitu unaweza kusema ukawapoteza watu. Na mimi sitaki kuwa katika hiyo njia ya kuwapoteza hapo, kuwapotosha
Yeah.
Sikasema kaanza kuuza makopo mangapi ya mafuta?
watu. Shida ni kwamba
Machupa matano mpaka kukusanya na mtaji mpaka kanunua.
Machupa matano kaanza. Yaani unajua hiyo inakupa moyo kwamba Esma kaanza na machupa 5 ya mafuta
Mpaka kununua range.
nafikiri watu inabidi wawe inspired na biashara yake, sio masuala ya marange.
hadi kununua range.
Sio kila anachokinunua.
Yeah, wawe inspired na kile ambacho wanaona anakifanya, yes, kinamuingizia kitu.
Okay. Upambanaji. Okay.
Wawe inspired kwa hilo, lakini sio kwa haya mambo mengine, marange sio vitu gani.
Well put, kwa sababu hujui vinapatikana vipi, au sio?
Yeah.
Well, tumalizie na story ya watoto babies. Naona wa mastaa wanazidi kupata watoto sana. Ray C kapata mtoto wake juzi, ka share, na baada ya kuona hii video nikakumbuka kitu kimoja kwamba Nandy mpaka sasa hivi hajawahi kumuonyesha mwanae na hata jina hatujui, si ndio? Lulu watoto wake wote wawili hajawahi kuwaonesha kwa sura hivi ukamuona anafanana na nani.
Yeah.
Vanessa kapata Imani juzi, Mpaka leo 7 hatujui hata kwa mbele anaonekanaje. Hawa wamekaza na Ray C ninavyomuona anaelekea huko huko. Kuna mabadiliko naanza kuiona the way wasanii sasa hivi wana handle haya masuala ya familia. Wengine watoto walikuwa wanafunguliwa account hata hajazaliwa.
Yeah.
Tayari account ishafunguliwa. Lakini kuna hii mentality ambayo sasa hivi wasanii hawa wanaozaa hawataki kabisa kushare picha na ukaribu kuonesha watoto kwenye social media. Nyinyi mnaionaje hii vibe? Ni nzuri? Mimi naona kama I love this kwa sababu wabongo bwana wanaweza wakambuli mtoto mwanzo mwisho.
Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu kuna wengine wanasema muache mtoto mwenyewe. Kwa sababu unajua unapomfungulia account ya Instagram, kwanza ushaanza kumchagulia maisha yeye kuishi. Unafungua account labda unaposti mwenyewe, una comment mwenyewe pale, daddy sijui nini, mtoto anamposti baba yake, yani unajikomentisha mwenyewe.
I love you son.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja kidogo ya kuwaacha watoto waishi kwanza maisha yao ya utoto, wakue wenyewe. Labda akishakuwa baadaye anaweza akaamua mwenyewe kufungua akaunti yake. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Na kwa mfano kwa mtu kama Nandy, napata kuhusia kitu kimoja kwamba yeye ameamua, yani amejifungua, akaamua maisha ya mtoto yabaki siri, yani binafsi ya kifamilia zaidi. Yeye afocus na maisha yake ya muziki. Kwa sababu pengine jamaa mmoja aliniambia kwamba Nandy alikuwa anaamini kwamba akianza kumposti mtoto wake sijui nini, kama kuna kitu kitapungua kwenye kazi yake pia ya muziki. Umeona? Kwa hiyo nataka watu walivyokuwa wanamuona Nandy before hana mtoto iendelee vile vile, yani akili isiame kwa mtoto sijui kwa Nandy kwamba amejifungua sasa.
Na ndivyo ambavyo tunaiona.
Yeye amejifungua, yes, ana mtoto.
Ukimwangalia Nandy huwazi kama ana mtoto.
Kwa hiyo yeye alikuwa anataka watu ambao wanafuatilia muziki wake waendelee vile vile kuanzia kipindi kile hana mtoto mpaka leo yupo na mtoto. Maana ameamua kumweka mwanae private kwamba ni ndio na mtoto, lakini hamtamuona, hamtamjua anaitwa nani, muendelee na mimi kwenye kazi. Kwa hiyo hata kwa wengine pia nafikiri ni kitu kizuri sana. Kwanza unajua hakuna kitu kibaya kinauma kama mtoto wako kutolewa maneno mabaya, mtoto mbaya. Umeona kuna wakati ambao Lulu kama anapita wakati mgumu sana, wanamwambia si mtoto mbaya, si ni kafana na Harmorapa.
Yeah.
Kwa mzazi ile inakuwa inauma sana, kwa sababu unajua watu wa Instagram hawachagui cha kuzungumza. Hawaangalii ni mtoto au ni mtu mzima, wanakupa tu. Kwa hiyo nafikiri wazazi wameona kuna haja ya kula chuma hicho ITV.
Kula chuma hicho. Kwa hiyo hawachagui wanakuambia nini, utajijua mwenyewe.
Kwa hiyo
Anyway, unajua nadhani wengi wamejifunza kutokana na watoto wa mastaa ambao tumeshashuhudia. 99% ya watoto wa watu wote maarufu ambao tumewajua, kila mmoja amepitia magumu yake. Sawa. Anzia labda tutoe mfano Paula, mtoto wa P-Funk na Kajala. We all know stories na nini, namna ambavyo social media imekuwa ikimwattack, amepitia hivyo vipindi vigumu sana.
Kipindi ambacho hata hayupo mtandaoni.
Yes. Haya, ikaja kutokea kwa mtoto wa Mona Lisa, Sonia pia. The same thing. Aliongea kauli moja ndogo sana, watu wakaifanya ikawa kubwa ile kuhusu vyuo vya Tanzania na nini, watu wakaruka nayo ile, mpaka kuna watu wengine wakaanza kumpa maombi mabaya sana, mpaka mamake akawa na share kipindi kile imetokea shida Ukraine.
Yeah, ilikuwa noma. Yeah, afe tu.
Kuna watu wanaandika basi jengo alilopo Sonia lipigwe bomu afe. Sasa mzazi anajisikiaje? Hata mtoto mwenyewe akiona vitu kama vile Sonia ambaye tunafahamu anatumia mitandao ya kijamii anajisikiaje? Haya, njoo kwenye story ya kina labda watoto wa Diamond, Tiffah, Nillan, mtoto wa Hamisa Mobetto pia. Story ambazo zimeibuka hizi za kwamba sijui mtoto wa fulani na vitu vingine.
Au Naseeb Junior alivyozaliwa kipindi kile.
Yes, Naseeb Junior. Kwa hiyo unaona wote hawa story zao hazijawa nzuri sana. Njoo kwa Ruby. Ruby mpaka akaamua kumficha mtoto wake wa kwanza, walizona kusa, watu walikuwa wanamsema sana kwa sababu alichelewa kumuonyesha, baadaye akaja kumuonyesha.
Yeah. Cookie wa Auntie Ezekiel alisemwa sana yule mtoto.
Kuki pia wa Auntie Ezekiel. Kwa hiyo same stories kwa hawa mastaa. Nadhani hawa wengine sasa wameona no, hatuwezi tukawaruhusu watoto wetu waende hivi. Na sio tu watoto, hata wao wenyewe pia wanapitia hiyo kwa maana ya maumivu na nini, kama mzazi kuona mtoto wako anatukana mtandaoni anasema vibaya. Kwa hiyo ni bora kumwacha, labda yeye mwenyewe huko miaka baadaye atakuja achague anataka maisha gani. Mfano mwingine mzuri ni Krish wa Uwoya. Huyo naye ndo alipitia kipindi kigumu sana.
Amesemwa sana yule mtoto.
Sasa ukiangalia Wote hawa hakuna hata mmoja ambaye ana story nzuri huko mitandaoni. Lazima tu watu wanatafutaga ubaya na nini. Na kama unavyojua watu wa social media, furaha yao ni kuona wewe unapagawa tu, wanakutoa kwenye reli yani.
Upate tabu.
Wanakupa tabu tu yani. Hawapendi kukuona una furaha, una enjoy. Sasa hiyo inakuwa ni shida sana kwa hawa watoto. Sometimes pia wakienda mashuleni wanachekwa na watoto wenzao kwa sababu hawa watoto siku hizi wanaangalia vitu vinavyoendelea mitandaoni.
Yeah.
Huyu anasema vibaya, yuko hivi na nini nini. Bullying inaendelea pia hata shuleni. Kwa hiyo mtandaoni na shuleni kinachotokea ni nini? Mtoto maisha yake yanakuwa mabaya sana. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana leo hii unaenda shule umjui mtoto huyu ni wa Lulu, lakini yuko shule unasoma naye. Watoto hata hawamjui, labda tu mtu fulani tu ambaye hajulikani anakuja kumchukua shule, ndio anaonekana, mzazi labda analipa kila kitu. Kidogo inapunguza pressure kwa hao watoto na kuwafanya pengine waishi kama watoto wengine wa kawaida kabisa.
Well, so hao wamewaficha watoto wao. Lakini kuna msanii ambaye sitomtaja kwa sababu aliniambia, akaniambia kwa sababu ananiheshimu, na msanii mwenyewe hajaonesha. Huyu ni msanii mkubwa sana wa kike, kajifungua hivi karibuni, lakini watu hawajui. Yeah, yani yeye nitawaambia tukimaliza interview hii. Kama mnamfahamu well and good, lakini kiukweli
Because na mimi na mafaili mengine mawili, kuna watu wawili wamepata watoto na wasemi.
so unaona, so hawa ndio wamefikia hiyo, yani hawa wanawaficha, tunafahamu kwamba wamepata, lakini kuna wengine sasa hivi wanajifungua watoto halafu hamjui, mikausho mikali.
Yeah.
So naona mabadiliko yameanza kuwepo sasa hivi kwa sababu ya haya ambayo tunayaona kwenye mitandao, kwa sababu walivyokuwa wanatukana hao watoto wa wengine, walikuwa wanashuhudia hizo comment unaziona, wanasema mimi sitaki mwanangu apitie experience kama hii, kwa
Yeah.
Kama hiyo.
sababu kama ulivyosema mashabiki mtandaoni hawachagui wa kuambia nini, hawajui ni mtoto ni mama au nini, wanakupa tu.
Hawachagui kabisa. Kwa mfano juzi Aunty Ezekiel aliposti picha akiwa na Kuki na yule mwanae Norman.
Yeah.
Alikuja mtu mmoja pale kuandika, si wewe mashauzi mengi ila una watoto wabaya.
Imagine.
Watu wacha wamjie yule sio vizuri, au ni malaika hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo comment kama hiyo mzazi unaichukuliaje?
Inakukata sana. Mbaya sana mtoto wako akiambiwa kitu kama hicho. Ndio maana watu wanawaficha watoto wao. Na wengine ndio maana wanawaibua wale, anamwangalia huyu aliyeniambia hivi.
Faizali ana huo mchezo sana. Sasa yule anaenda kuchukua, anakuchukua picha yako kabisa, alafu anaipost. Yaani ukimtukana anakwenda kwenye page yako anatafuta picha ile mbaya mbaya ile.
Urudi tena.
Aurudi tena. Sasa wewe unakuta eti unakuta mmeo anachambwa.
Unajua wewe unaweza ukavumilia, lakini pressure utakayoipata kwa watu wako wa karibu ndio itakukomesha.
Yeah.
Na kama ulivyosema, unakuta mume wako au mpenzi wako anachambwa pale ndani hapakaliki.
Itakunyosha. Yes. Kaweka kwenye page ya mtu kama Faizali.
Kabisa inakuwa.
Sasa mwanamke wako anavyopitia comments zile, watu nao wanavyokuja kukuua pale kukumaliza. Ni kitu kibaya sana kiukweli.
Yeah.
Unajua miaka ya nyuma kidogo hao mastaa walikuwa na mawazo haya kwamba nikizaa mtoto nikianza kumpost nitapata michongo.
Yes, balozi nini?
Umeona ubalozi kwenye maduka. Kwa hiyo kila mtu akiwa na mtoto wanawasuka watoto viduku sijui nini vilivyo, yani mbwembwe nyingi.
Fursa ile. Yeah. Lakini madhara ni mengi zaidi kuliko faida.
Ni mengi. Kwa hiyo siku hizi kidogo wamekuwa na mwamko mapana.
Yeah. Okay.
Tuache watoto private.
Tumeona hata kwa Beyonce amemexpose zaidi hivi na nani jina kwa urefu, Blue Ivy zaidi, lakini wale watoto wake mapacha wengine huoni akishare kabisa, mara chache sana, hata sura zao tuzijue.
Yeah.
Mmoja anafanana na Jay-Z kama nini sijui, lakini ameweka private.
Sasa
Kwa Blue Ivy ameamua kumweka tu.
Yeah.
Yeah.
jiulize, Rihanna alimposti mtoto wake, Wabongo akamshambulia yule mtoto balaa. Kama Rihanna mwenyewe kashambuliwa na Wabongo, wewe ni nani?
See.
Eti fana Morapa.
Wakawa wanasema hivyo.
Umechukua picha ya Morapa na mtoto wa Rihanna umeweka pale.
Basi Harmorapa na watoto wengi sana.
Bongo sio mchezo.
Harmorapa generation.
Generation ya Harmorapa ni kubwa sana.
Alafu pia Morapa mwenyewe aliposti status akaandika mwanangu.
Nani Harmorapa?
Alimposti wa Rihanna.
Mtoto Rihanna.
Unajua nilipoona picha nikasema huyu ana mtoto. Before sikuona picha ya mtoto wa Rihanna.
Ah, okay.
King akasema hapana bana.
Kwa sababu watu walikuwa na mtag labda kwenye page ya Rihanna.
Huwezi kwa hiyo mwenyewe pia akampost eti mwanangu.
Sema mimi napenda sana uwaga achukulie serious. Ni mtu
Yeah.
Yeah.
wa comedy siku zote. Guys, ilikuwa ni vibe sana.
Before hujamaliza, kuna historia ya Tanasha jana, sijui mliona?
Kurejea tena. Yes. Ipi? Hebu tupe hiyo.
Aliweka picha akasema, I might say the big yes to you, but first let me sign this $1.5 million contract.
Oh. Yeah.
Inshallah. Akaweka emoji ya pete hapa na emoji ya kopa. Hashtag Ramadhan Karim yo. Sasa wengi wakaja kudhani labda Si ametoka kwa Simba juzi juzi hapa. Simba anataka kumchumbia tena au ni nini?
Kwamba anaweza akasema fresh.
Yeah, akasema yes kwa maana ya kukubaliwa nioe. Ameweka pia emoji za pete hapa kwa maana kuna mtu pengine akaomba kumuoa.
Lakini asaini kwanza. Oh, lakini kwanza sign hiyo contract ya dola milioni 1.5 ndio mambo yaendelee.
1.5. Yes.
But do you think kweli Tanasha, of course anaweza kuwa na worth ya pesa hiyo na zaidi ya hapo, lakini do you think kwenye industry yetu kuna mtu anaweza akampa deal Tanasha pesa nyingi hivyo?
I don't know, Kenya bwana watabiriki huko Kenya huko. Kuna watu wana mihela yao huko, you never know. 1.5.
I don't think so.
Unazungumzia bilioni 3 hapo kasoro.
Hela nyingi sana, hela nyingi.
Hizo deals wanapata wa Nigeria tu, kina Wizkid ndo wanapata hizo.
Yeah.
Sasa hivi atakuwa zaidi labda.
Au ni sifuri zimeongezwa. Maybe inaweza kuwa ni deal fulani lakini tu kuna some zeros zimekuwa added hapo.
Lazima. Lazima ongeze zero na upaswi kukaa kinyonge sana huku East Africa, au sio?
Yeah.
Kaa kinyonge watu hawakuheshimu.
Kuheshimu.
So napenda hiyo.
So maswali ni kwamba nani anataka kumuengage?
Na Diamond anahusishwa vile vile mle.
Diamond anahusishwa kwa sababu
Lakini sidhani.
Yule hapana.
of course yeah, lakini asilimia kubwa wengi wameingia hivyo.
Atakuwa mtu mwingine.
Yeah.
And Tanasha ni smart enough kuweza kukubali tena kurudi kwa Diamond, kwa sababu Diamond aishaweka wazi kwamba yeye ni player. Yes, kwa hiyo kwa mtu kama yeye Tanasha sasa hivi ukimuona ameingia vizuri sana kwenye dini vile vile, sidhani kama anaweza kukubali kurudi kwa mtu ambaye anajua kabisa kuumizwa moyo ni kawaida, au sio?
Yeah. Maybe kuna jamaa tu huko labda Isaeza Kenya ama wapi huko. Labda tuna assume maybe anaweza akawa ametangaza anataka kumuoa.
Sema siku hizi anavyoishi na wazazi wenzake vizuri sana, anakuja hadi nyumbani pale sebuleni akaa nini.
Alafu yeah. Alafu siku hizi hatupi kabisa story Tanasha.
Amekuwa mkavu sana Tanasha sasa hivi.
Mkavu. Anyway, yeye ni wa muda mrefu yuko hivyo, lakini mtu ambaye hatupi story siku hizi ni Zari.
Zari kapoa sana.
Kapoa sana. Well, kwa sababu labda ule uhusiano wake na Shakib wabongo hauelewi, so hamna habari mpya.
Alafu bwana nikakutana juzi nimeona ni TikTok ni wapi? Yule Shakibu kumbe ni wa muda mrefu bwana yule. Yupo kwenye cycle, alikuwepo mshikaji toka kipindi cha yule nani anaitwa yule mume wa Zari aliyofariki.
Ivan
Ivan.
Ivan, si ndo kuna ile picha wako na Diamond wote vijana wa muda mrefu kwenye ile cycle.
Yes, Diamond pia, yeah. Sasa wanasema hii ndio tafsiri maana ya uvumilivu. Jamaa kipindi chote kile ameweza kuvumilia kipindi cha Ivan.
avumilia.
Mpaka cha Diamond tena.
Kasubiria kipindi cha Diamond ikiishe, ikaja time yake.
Okay.
Sasa nilikuwa nakutana na hizo picha nacheka sana. Like namna ambavyo jamaa amekuwepo around hiyo cycle ya Zari tu. Kumbe alikuwa anampenda, anammendea toka zamani. So imefika muda wake jamaa naye ka take chance.
Okay, interesting.
Yeah.
Well, it was a nice day kurejea tena hapa kwenye recap. Na wewe niseme asante sana kwa kuwa nasi hapa, and thanks NMB kwa kutupa shavu na kuwa nao hapa Friday. Kama ndo hiyo inakaribia, fanya hivyo. Umesikia raha ilivyo ukiwa na kadi yako ya NMB, au sio? Katika vile vituo tajwa vya mafuta, vya bata kama Juliana na sehemu zingine ambazo zimetajwa, ukienda basi unapata punguzo la 10% ya pesa zako ambazo umetumia. Kwa hiyo ukitumia tu kadi pale, utakutana na wahudumu pale, as long as una kadi ya NMB basi punguzo linakuhusu. Lakini pia kama wewe unasema umejikuta tu pale alafu ukasema wow, I wish ningekuwa na kadi, shaka ondoa. Kila kitu kinafanywa pale, unapata kadi yako pale pale, unapata akaunti yako na unaweza kuanza kunufaika na huduma hiyo ukiwa pale pale katika eneo la Bata. Guys, it was a nice time kurejea tena hapa.
Yeah.
Recap itarejea tena anytime, na vitu vingi zaidi vitakuja. Vitu vingi vinatokea na vingi tutavijadili hapa kwenye recap.
Yeah, sure.
That's right.
Frederick Bundala, Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hadi next time, kwaheri.